Unategemea ushindi leo?
Nategemea ushindi. Nimetoka nyumbani kwa sababu nimekuja kuisapoti chama langu na nina imani goli 3 kuanzia 4 zinapatikana.
Na kipi ambacho kilikuangusha mechi ya awali?
Kitu ambacho kilichoniangusha, wachezaji walikuwa ni wachoyo, hawapeani nafasi, kila mmoja atakashinda yeye. Kwa hiyo lakini leo wamesikia maoni yetu na wamesikia mitazamo yetu. Nadhani kuna kitu wanacho ambayo wametuahidi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili jambo leo tunalihitimisha. Mwarabu anatoka.
Unaamini hizi siku chache tangu wacheze mechi ya awali mpaka sasa watakuwa wameondoa kile ambacho unasema ni uchoyo kwa wachezaji?
Of course, kwa sababu katika mazoezi tumeshiriki sisi wenyewe wana Simba na Shomari Kapombe na Oza Shabalala Hussein, tumempa maelezo ambayo kutosheleza kwamba no uchoyo, no kubaniana nafasi. Sasa nataka Waarabu wajue taifa nzima wajue Simba leo anacheza na nini anakifanya ndani ya Benjamin William Mkapa.
Hii tunavuka kwa sababu zipi?
Hii tunavuka. Sababu ya kwanza, najiamini tangu kule tulipoanzia Egypt, Cairo. Tumenyimwa penalti, nadhani mwandishi umeshuhudia. La pili, kwa Mkapa sisi tumekuwa kama nyumbani kwetu. Ndio chanzo cha kujengwa uwanja huu kwa niaba ya wana Simba. Hii tunamuenzi marehemu Benjamin William Mkapa. Leo tunampiga kuanzia 4 kwenda 3, yani zinapanda juu.
Hii kuwepo kwa wageni rasmi ambao wamealikwa kutapelekea wachezaji kupata hamasa zaidi kushinda mechi ya leo.
Yes, kwa sababu wanajua tumewatuma, wana deni sisi kwa mashabiki, ndio maana mpaka sasa hivi unavyoona huko nje na walioingia ndani wengi bado wapo nje wanakuja. Maana yake kwamba mgeni rasmi wa Boniface Mwamposa, kuna shehe wa mkoa Waridi Omari, kuna mkuu wa mkoa wa Tabora. Yaani wale wamekuja, tunavuka, watake tunavuka, wasitake tunavuka.
Mimi nikushukuru sana, tukutane baada ya mechi.
Inshallah, nashukuru, tutaonana.